Wa maji yanayoelekea Vilolo kutoka kwenye chanzo cha maji kilichopo kijiji cha Ilalangulu pale. Mwenyekiti, huu mradi bado una changamoto. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukihoji maswali, unaambiwa yule mkandarasi bado hajakabidhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitaka tujue pengine ni muda gani ambao sasa utafika ili pengine yule mkandarasi aweze kukabidhi, lakini pamoja sasa na kurekebisha zile changamoto zote zilizopo kwenye ule mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mradi una changamoto nyingi. Kuna maeneo tu kutoka pale kwenye chanzo cha maji kuna magati, unakuta maji hayatoki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia ule mradi tulitegemea sana uweze kuwasaidia na wakazi wa Ilalangulu kwa sababu ndio wenye chanzo cha maji na waliunganisha kwenye ule mradi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto iliyopo ni kwamba maji hayatoki, ni magati machache tu yanayohesabika. Lakini ukifuata ile miundombinu inayotoa maji pale kwenye chanzo cha maji kupeleka Vilolo, kuna changamoto nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuombe sasa ni lini yule mkandarasi anakuja kufanya yale marekebisho yanayomhusu ili aweze kukabidhi ule mradi, ili pengine ukiweza kusimamiwa na watu ambao wamekabidhiwa kusimamia ile mradi, inawezekana ukaleta manufaa kwa wananchi. Imekuwa ni kero. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Ilalangulu tupo katikati, tunapaswa tupokee maji ya kutoka Milumba, lakini hawapaswi kulalamika maji kwa sababu tuna chanzo, tunaweza kupata tukatumia hata yale maji ya pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kijiji kile wamekuwa waathirika sana wa maji. Kelele ni nyingi sana, hata yeye mwenyewe anaweza kuwa ni shahidi, tunampigia kelele mara kwa mara. Tatizo ni nini? Vitongoji vingine havipati maji, anatakiwa apate maji ya kutoka Milumba, hayatoki. Lakini bado ule mradi una changamoto nyingi, mkandarasi alishaondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tupate majibu ya kujiridhisha. Ni lini ule mkandarasi anafanya marekebisho, lakini ni lini ule mradi unakabidhiwa?
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu ifike mahali hii miradi iishe. Isibaki Ngonjera. Tulikuwa kipindi cha Mwenge tukasema Mwenge utazindua ule mradi. Kimya. Tukasema labda katibu mkuu anapokuja Mwenge atazindua, hamna mpaka leo. Sasa huu mradi utaisha lini?
Na hasa maji kupelekwa pale Nkuswe na Changi. Jiografia ya pale kwa kweli ni mbaya, na bahati mbaya sana wanauona na huo mradi wa maji ya kutokea maji moto kuja Tupindo na kuja Usevya. Sasa wale watu unaweza ukakuta wakafanya hata uhalifu wa ule mradi, kwa sababu hawezi wakawa wanaruka lile libomba linalotoa maji moto linaleta Usevya, alafu wanahangaika kupalamia milima kwenda kutafuta maji, kiasi ambacho ni eneo dogo tu pale walipotegea maji kuyachota pale na kuyapeleka pale Changi au Nkuswe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami pale kwa kweli kama mheshimiwa alivyozungumza, hata kabla hajaingia tumelizungumza kwa niaba ya pale Mbede, Nkuswe, na pengine wale wananchi tulipiga magoti sana kwa kuwaomba sana ili tuweze kupata kula pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuligaragara kwa kweli, lakini kilio chao ilikuwa ni maji, na bahati mbaya sana leo unaahidi tarehe 30, lakini sisi tulioahidi ndani ya wiki moja eh? Lakini kuna kilio nimepita juzi kule, kuna watu wamefanya kazi ya kuchimba ule mtaro, nao imekuwa kelele tena ya kulipwa. Sasa sijajua huyu manager fedha ipo ya mradi, maana niliambiwa fedha ipo na tumeutangaza mradi umeanza. Sasa kuna watu wameshachimba mtaro alafu wanadai hela. Sasa na zenyewe za mtaro bado hazijaja, ziko kwenye asilimia 80 za kununua, za manunuzi. Sasa ningeomba ufafanuzi, lakini kama zipo fedha, mtaalamu huyu ningemuomba mheshimiwa mwenyekiti ashuke kule akawasimamia wale watu wapewe fedha na ile mtaro iendelee na mradi huu uweze kukamilika kwa wakati, kwa sababu muda wa masika umesogea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mbaya sana kama mtu ameshalima ukaanza kuchimba mtaro wako wa maji. Ni vizuri ukachimba kwa wakati huu, ili unapolima unakuta ule mtaro umeshachimbwa na bomba zimeshatandikwa.
Tukiri wazi kwamba shughuli huko zinaendelea, lakini kasi yake ni ndogo sana. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba kwa mtaalamu wetu atusaidie. Kwa nini kasi ya utendaji ni ndogo sana kwenye maeneo yetu? Changamoto nini? Fedha, mkandarasi au sisi wananchi wenyewe kule site tuliko? Kwa sababu kama ni fedha, kwenye maandishi yake inaonekana kila mradi kuna fedha. Sasa kama fedha zipo na manunuzi yameshafanyika, kwa nini miradi inaenda kwa kusuasua? Kwa hiyo nimuombe mtaalamu wetu amuangalie mkandarasi. Inawezekana tukawa tunalalamika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbe mkandarasi aliyepewa kazi site zote ni mmoja.
Kwa hiyo kama mkandarasi aliyepewa hii kazi maeneo yote ni mmoja, mtaalamu aone namna ya kumpunguzia mzigo. Huyu mkandarasi ameshaelemewa. Saizi tunaelekea nyakati za masika, maji inakuwa ni changamoto. Hata mito tunayoitegemea saizi inatiririka. Mabomba yasipotoa maji tunaenda kuchota mtoni. Itafikia muda maji yatakuwa ni machafu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea maoni na ushauri wa waheshimiwa. Tutaendelea kuwasilisha ili hii miradi iweze kutekelezwa. Katika eneo la Ukingwamizi, ni kweli mradi unatoa huduma. Hatua iliyobakia ni shughuli ndogo sana. Tenki la kwanza tayari limeshapewa maji na wananchi wanapewa huduma ya maji kutoka kwenye lile tenki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea maoni na ushauri kutoka kwenu kuhusiana na changamoto ya vibarua kutokulipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi sisi tulikuwa tunakagua hii miradi. Hawa vibarua hawajatuambia kama wana changamoto, lakini tumelipokea kutoka kwenu. Tutamuuliza yule aliyeingia nao mkataba kuna shida gani. Wakandarasi mbalimbali wameomba malipo wiki iliyopita na timu ya wataalamu imepita kwa ajili ya kujiridhisha juu ya ubora wa mradi. Tunaendelea kujiridhisha ili waweze kulipwa kulingana na ubora na ujenzi wa miradi waliofanya.
Hebu kamilisheni. Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa kwamba wananchi wetu wapate nini? Wapate maji. Lakini ni kupaka tu rangi matenki, ni kufanya nini? Kwa hiyo tunaagiza, baraza hili linaagiza kwamba tunatoa siku 30 ukamilishaji wa maji Changi pale umefanya nini? Maji yametoka. Lakini pia hata hapa wapi Tupindo, na hapo kuna hali mbaya. Katibu mkuu aliagiza, tunaomba mfuatilie na tuhakikishe watu wanapata nini? Wanapata maji. Kila siku asilimia manunuzi, kila siku manunuzi. Hapana, hapana. Tuombe sana, tuombe sana, pambaneni kuhakikisha mabomba yanaletwa kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika. Haya, mheshimiwa anaeleza watu wanakunywa maji, wanakunywa wanachangia pamoja na mifugo. Tunasababisha kwamba tutapata maradhi ambayo yasiyotibika. Kwa hiyo wataalamu, pambaneni kuhakikisha watu wa Changi pale wanapata maji na Tupindo, na hasa ili kwenye tenki la Tupindo hapa, ili watu wa Ikuba na Usevya wapate maji. Mabomba yameshashuka hapo, kuona tu asilimia hatua manunuzi manunuzi. Sisi tunachotaka kwamba ni manunuzi, tununue maji yatoke bombani, kwishi. Kwa hiyo tunatoa siku 30, watu wa Usevya wamepata maji, watu wa Tupindo wamepata maji.